Wametoa kauli hiyo mbele ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa Mary Chatanda katika ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Wamesema tatizo la wanawake kwenda kutafuta maji mwendo mrefu imedhibitiwa kwa kusogezwa huduma hiyo karibu na maskani yao.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Kulo Baluya. Ninamshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuwezesha sisi wanawake kupata ubora wa maji, na siku hizi hata ndoa zetu zimeshakuwa kamili. Na tulikuwa tunaondoka asubuhi, ile asubuhi si tunaacha kuna kale ka saa 11. Sasa ile saa 11 ndio ya watoto, alafu na watoto wenyewe ndio wale wasomi. Sasa hivi tunamshukuru sana Samia Suluhu, tunapata watoto wasomi.
Sasa huduma ya mama wetu Samia tunamshukuru sana. Kwa hiyo siku hizi sasa maji, yani uhaba wa maji hamna. Tunaweka tu ndoo alafu unaisubiri unajitwisha unaenda nyumbani. Sasa ndoa zetu zinakuwa shwari.
Kwa niaba ya wananchi wa Itilima, kwanza tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kuhakikisha anatimiza azima ya Watanzania hasa wakina mama. Tukizungumza katika kata ya Mwarushu, miradi aliyofanya ni ya takriban bilioni 1.2, ukiwepo mradi wa maji wa bilioni 336, lakini tumejenga sekondari katika kijiji cha Mwanamoi miongoni mwa ahadi za uchaguzi mwaka 2020. Lakini kuna kituo kikubwa ambacho kituo kikubwa cha maji cha mto kwa maana ya bwawa pale Mwarushu ambao linaitwa Nkoma, na lenyewe ni kazi. Lakini pale Mwanamoi Mwarushu tunaenda kufanya mkutano wa hadhara, ameleta X-ray ya kisasa thamani ya milioni 150. Yale nilikuwa nikiyazungumza kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan hairudi nyuma, inapiga moto na mwenye macho anatazama. Na sisi tunasema kazi kwa vitendo na maendeleo bila kubagua, na mambo yanaenda pamba.
Mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda amesifu kazi zinazofanywa na serikali katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii nchini.
Maji Bombani oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kama mnavyojua, Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwa makusudi kabisa kuwatua ndoa kina mama kichwani, kuondokana na mwendo mrefu wa kwenda kutafuta maji, kuondokana na adha ya kina mama kuhangaika mwendo mrefu kiasi kwamba hata ndoa za kina mama zilikuwa zinavunjika. Lakini sasa nafikiri wakina mama ndoa zenu ziko imara, au sio? Mambo yamekaa sawa.
Sawa kabisa.
Nichukue fursa hii kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, pia kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu oye, kwa jinsi anavyoendesha nchi, lakini pia na jinsi anavyohakikisha kwamba analeta maendeleo endelevu katika maeneo yote nchi nzima Tanzania.
Serikali ya Mama Samia ipo kwa ajili yenu, na mnajua namna gani serikali ya Mama Samia inawajali wananchi wake, hususani wa kipato cha chini. Ni waahidi tu haya, hizi kero zote tutaondoka nazo na kwenda kuzisimamia usiku wa leo na kuhakikisha tunayapata majibu kamili, na nyinyi mtaona matokeo yake.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, Sitatuma.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.